Alivyohamia hapa alikuwa na binti anaishi naye. Walihamia wote. Kuna kibinti tu kilikuwa kinakaa naye. Ila ni kama wiki yule binti simuoni. Na hapa katikati nilimuona yule chali anabeba vyombo, vitu alikuwa wana vitanda ndani wana nini, kwa hiyo akatoa kitanda na godoro akatoka nacho. Afa akaingiza godoro lingine. Lakini yule dada sijamuona na wiki saizi sijamuona yule binti hapa nyumbani. Na yule kaka nikaa namuona tu hayuko tu vizuri, kama ana huzuni huzuni. Mwisho jana asubuhi nilimuona, akanisalimia tu pale mlangoni, akawa anaosha viatu vyake basi.
Alipoenda kumuita mwenyekiti, yule jamaa wa gari na kikundi cha mwenzi yake wanachuo kaingia ndani. Kuingia ndani ndio akakuta ile, ndio jamaa akamwelekeza kwamba huyu jamaa amejinyonga. Na swala la kujinyonga mimi siwezi kumpakia kwenye gari langu. Kama vipi tuende taarifa kituoni. Unaona, akapigiwa askari pale mkuu wa kituo.
Mimi nilikuwa namfahamu ndugu yangu Regan kama mwanafunzi wa procurement mwaka wa kwanza, yani diploma 1. Kwa kupata taarifa hizi mimi nimesikitika.
Saa 4 tumetoka hapa, kwenye saa 6 vinapigiwa simu. Uko wapi? Nikamwambia mimi nimetoka mara moja, njoo nyumbani hapa pana matatizo. Nini? Nyumbani kwako hapa pamejaa watu, mpangaji wako amejinyonga. Mimi nikachukua pikipiki nikaja. Nilipokuja hapa ni kweli nimewakuta watu. Nikawakuta marafiki zake, nikawauliza kidogo, akaniambia juu hata kama ile walikuwa wanalia. Basi tukapigia simu polisi, wakaja polisi.
Lakini kama mlivyoona mle shingoni kajinyonga kwa hizi kamba. Kwa kweli inasikitisha. Sasa hatujui ni kisa gani ambacho kimemfanya mpaka hajinyonge. Na polisi wamekuja kwa wakati kama hivi nani mmeshuhudia, wamemchukua, lakini tumepokea kwa masikitiko makubwa sana.